Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu, kuweza kunipa kibali kusimama mbele ya madhabahu yake. Kwa neema ya Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu, nimeweza kusimama mbele yenu na mbele ya Mungu wangu chini ya jua kukithibitisha kile ambacho alichoweza kusema na mimi Faza katika ulimwengu wa roho usiku wa leo. Watumishi wa Mungu, ibada ya leo nimesimama kuithibitisha kwa sababu mfalme wakati anaongea hapa, yale ambayo amenena, watumishi wa Mungu, nimeshurutishwa niweze kukithibitisha kile ambacho ameweza kusema na mimi. Na kwa neema ya Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu, namshukuru mtawala, niliweza kukithibitisha hiki kabla ya ibada hii katika mchana wa leo kwa mtumishi wa Mungu Elisha Stewart. Niliweza kumwambia mtumishi wa Mungu, yani leo mimi, yani nimemwambia kabisa wakati tunakula pale mezani, nikamwambia mtumishi wa Mungu, yale niliyoyaona wewe acha tu. Yani yale niliyoyaona mtumishi wa Mungu, yani nikawa namsimulia. Namshukuru sana mfalme kwa kunipa muongozo wa kuweza kumsimulia mtumishi wa Mungu Stewart, japo sikumsimulia yote, lakini namshangaa sana Mfalme Zumaridi kile ambacho ameweza kutembea nacho katika siku ya leo na juu ya ibada ya leo. Watumishi wa Mungu, ilikuwa ni sikumbuki ilikuwa ni saa ngapi, lakini niliweza kumaliza kujitakasa usiku. Nikawa nilivyomaliza kuomba, ulikuwa nimemaliza kuomba kwenye muda wa saa 8 kasoro. Basi nikawa nimelala, nilikuwa na tafakari nyingi sana, nilikuwa na mambo mengi sana, watumishi wa Mungu. Wakati huo huo, watumishi wa Mungu, nilijikuta tayari nimeshapitiwa usingizi. Sikumbuki kama ni muda huo huo ndio nilikuwa nimepitiwa usingizi, ndio nikawa nimeyaona yale ambayo niliweza kuyaona. Kwanza kabisa, watumishi wa Mungu, niliweza kujikuta ni mimi, lakini nilikuwa kama kwenye mashine fulani, na ile mashine, watumishi wa Mungu, niliona kama inanifunga mitambo fulani, nilikuwa nafungwa, lakini wakati nafungwa nilikuwa nasikia maumivu makubwa ndani ya ile mashine, nilikuwa nikipiga kelele sana. Yaani ninavyoendelea kupiga kelele naendelea yani ni kama unatoka level fulani unaingizwa kwenye level fulani, naendelea kufungwa. Lakini nilikuwa nikilia na kulalamika sana. Basi watumishi wa Mungu, niko kwenye hilo ono zito kabisa la maumivu makali ndani ya ile mashine. Watumishi wa Mungu, niliweza kujikuta sasa nimetoka kwenye ile mashine. Sijui nilitokaje, maana ni maono ya maono yale ya usingizini. Watumishi wa Mungu, niliweza sasa kujikuta niko Maganzo. Nilivyojikuta niko Maganzo, nikajikuta niko kwenye ile nyumba ya Bibi Ushindi, kwenye ile familia ya Bibi Ushindi. Lakini wakati najikuta niko kwenye lile tembe, hapo hapo, watumishi wa Mungu, kiliweza kutokea kitu, yaani sijui nikisimlieje, kiliweza kutokea kiumbe fulani ambacho sijui, yani ambacho sikukielewa, yani ni kitu fulani ambalo lilikuwa na utisho sana. Wakati najikuta niko kwenye ile nyumba ile ya tembe ile, hapo hapo kile kitu tayari ndo nikatambulishwa, kumbe ni Mungu Baba ndani ya umbo hili. Hapo hapo kile kiumbe kiliweza kuniambia, hii ndiyo nyumba na hili ndilo, na hii ndiyo nyumba na hili ndiyo lango alilotokea Masihi wangu mimi Mungu. Ametokea Masihi katika lango hili na katika nyumba hii iliyodharaulika. Watumishi wa Mungu, Faza kwenye kile kiumbe hakuwa anaongea kwa sauti kubwa, yani kama alikuwa ananipa maelekezo fulani. Akaniambia, pita kwenye hili.
Lango, watumishi wa Baba. Yani natamani yani nilikuwa kwenye maisha hayo wakati Faza anavyoendelea kunielekeza. Akaniambia pita katika hili lango. Nikapita lile tembe la Bibi Ushindi, nikaingia. Nilivyoingia, watumishi wa Mungu, sikumbuki nilikuwa na umri gani, lakini nilikuwa najiona ni mimi na ninachokishuhudia ni mimi. Maana sikujiona kwamba niko umbo gani, niko na umri gani, lakini cha ajabu niliweza kushuhudia mtumishi wa Mungu ambaye tayari yuko mbele za ufalme, ambaye ni Lydia. Niliweza kukutana naye. Nilipoweza kukutana na Lydia, nikakutana na anko huyu nani huyu anko Haruni, nikakutana naye. Hapo hapo kile kiumbe cha ile faza inaniambia pita, nataka nikuonyeshe mwanzo wa masihi wangu. Watumishi wa Mungu, haya maono yalikuwa marefu, yalikuwa na sijui nikuambieje. Nikapita, tulivyopita tulikuwa kwenye kakorido fulani. Kwenye kale kakorido tukaelekea chumba fulani. Tulipofika kwenye kile chumba, watumishi wa mfalme, tuliweza kukutana na Masihi amelazwa, lakini alipokuwa amelazwa alikuwa anang'aa sana. Kile kiumbe ambacho ni faza kikaniambia HUYU NDIYE Masihi. Macho yake yalikuwa yanamulika, lakini ni kama kitoto kichanga. Faza akaniambia huyu, yani ndio maana Faza pale ameniamuru niweza kulithibitisha ili watumishi wa Mungu, kwa sababu mimi leo ndicho nilichokiona, haya maneno aliyoweza kuyaongea Mfalme Zumaridi. Akaniambia huyu Masihi unayemuona ametokea katika familia ya shida, ametokea katika familia yenye kudharauliwa, na ndiyo Masihi huyu aliyebeba shida za wanadamu. Masihi huyu ndiye aliyebeba shida zote za dunia kwenda kuziondoa. Huyu ni Masihi wa Bwana, ni Masihi aliyeteuliwa. Lakini nikiangalia Faza akiniambia Masihi, ninaona ni kichanga, watumishi wa ufalme, yaani naona ni kitoto kichanga, sijui nikusimulieje, lakini ndani ya kile kitoto kimelazwa, yani kina mwanga mkali mpaka macho yani ulishawahi kuiona tochi inayomulika hivi shoo? Ulishawahi kuiona tochi yani inayo tu mwanga huu wa tochi ukimulika hivi unapouona zile mianga sasa ya macho ile, yani macho yake yanamulika hivyo. Faza kaniambia ndiyo Masihi, ndiyo anayokwenda kuikomboa dunia, amebeba shida. Akaniambia yani shida atakazopitia huyu Masihi, shida anazopitia huyu Masihi unayemwona leo, hizo shida anakwenda kuzibeba yeye. Matatizo, laana, mikosi, huyu Masihi aliyetoka hapa kwenye kudharaulika, aliyetoka hapa kwenye familia ya kimaskini, kwenye familia isiyojulikana, akawa ananionyesha, ananiambia hebu tazama uone mtaa mzima huu. Sasa anavyoniambia kwamba nitazame nione mtaa mzima kama huu, ninaona tena kama naonyesha nimo ndani, lakini yani sijui waona maono wananielewa. Unaweza ukawa unaniambia kwamba tazama mtaa mzima huu na uona tena ule mtaa mzima. Ninauona ule mtaa mzima, unaniambia ndani ya mtaa huu, hebu tazama ni nyumba gani ambayo inaofanana na pale alipotokea Masihi wangu. Ni nyumba gani ambayo inafanana na alipozaliwa Masihi wa Bwana? Huyu ni Masihi wa Bwana. Ninaona sasa kina Lydia pale wanapita, lakini hawa hawakutambua. Namuona mtumishi wa Mungu Bibi Ushindi akiwa sio kwenye umri huu, ananiambia hata huyu niliyempa neema ya kumweka tumboni Masihi wangu hakujua.
Lakini alibeba kitu kitakatifu ndani ya tumbo lake na akakizaa. Na tazama sasa mwanzo wa Masihi wangu. Na huyu Masihi ndiyo anayekwenda kuikomboa dunia na ulimwengu wote. Na wewe Janeti, nasikia, yani sikumbuki wala sielewi nilikuwa umbo gani, watumishi wa Mungu. Na wewe Janeti, ninataka ukafanyike kuwa shahidi wa Masihi wangu huyu. Kwa nini nimekutunza mpaka leo? Kwani ungekuwepo kwa ajili ya Masihi huyu aliyezaliwa katika familia hii. Yeye ndio amebeba shida zote za wanadamu. Wakati anakuwa hivi, nilimbebesha mzigo akiwa bado huyu unayemuona, nikambebesha shida zote za wanadamu, nikambebesha laana zote, ili azibebe aweze kuteseka nazo, ili aweze kuzitua dunia na ulimwengu wote na wanadamu wote waweze kuwa huru. Huyu ndiye Masihi. Huyu ndiye Masihi wangu. Huyu ndiye Masihi, Masihi wangu. Ninaona Faza akisema Masihi wangu, kile kitoto kinatoka kama na nguvu, yani kinatoka, unajua vile vitoto vile vinavyo kinatoka, lakini kinanyanyuka juu, yani kinakuwa pale, hakijawekwa kitandani, lakini kina, yani sikiko kitandani, lakini kinajielesha, yani kinajinyanyua. Kinajinyanyua pale, kinaelea, lakini ni kitoto, lakini yani kitoto, lakini macho yanamulika, macho haya yanamulika. Faza anasema ndivyo ilivyo. Huyu ni Masihi, ana nguvu toka akiwa kiumbe unachokiona hiki kichanga. Huyu ni Masihi, ni Masihi, ni Masihi. Huyu ni Masihi anayekwenda kufuta dhambi zote duniani. Na wewe mwanzo wake ninakuonyesha na kukufunulia, ambayo mimi Mungu niliyaficha nikayaweka sirini. Hakuna aliyejua na kutambua kwamba kiumbe hiki kilikuwa Masihi toka kinazaliwa. Hiki ni kiumbe kilichokuwa Masihi toka kinazaliwa, ni Masihi. Hajakurupuka mwanangu, hajakurupuka. Anakwenda kuondoa shida zote za ulimwengu na dunia nzima. Huyu unayemwona, nataka ufanyike kuwa shahidi, nataka ufanyike kuwa shahidi juu ya ulimwengu na dunia nzima. Tazama huyu Masihi alipoanzia, mnafikiri mwanangu amekurupuka? Mimi nimemwandaa toka akiwa tumboni mwa mama yake, nikamtoa katika ufalme nilipokuwa nimemuumba na kumwandaa, nikadumbukiza, akazaliwa, akatoka ndiye, hakutoka feki, alitoka ndiye aliyehakikishwa. Watumishi wa Mungu, yalikuwa ni maono ya maneno marefu, sijui hata kama mengine nitayakumbuka. Alitoka amehakikishwa, alitoka amehakikishwa. Ndio maana unamuona na nguvu hii. Huyu ni Masihi, huyu ni Masihi. Kwa kuteseka kwake kuanzia tumboni mwa mama yake mpaka hapa alipo, mpaka leo mnavyomshuhudia kwa ajili yenu, amebeba yote, kwenu yamekwisha. Laiti angesingeyabeba kuanzia akiwa hivi, hata leo wanadamu wangesingekuwa na neema hii walionayo, kwa sababu ameyabeba toka Masihi wangu akiwa hivi. Naonyesha watumishi wa Mungu. Sasa kuanzia leo na sasa, ninataka watu na dunia itambue mwanangu hajakurupuka. Nimemtoa kutoka kwenye tumbo la mama yake akiwa Masihi wa dunia, akiwa Masihi wa Bwana. Inatakiwa wanadamu waelewe wanachokitazama sivyo Kiona sivyo wanavyokitazama hiki. Wasilete mazoea wala kawaida. Huyu ni Masihi, huyu ni Masihi, huyu ni Masihi, ni Masihi aliyebeba shida zenu, aliyebeba laana zenu, aliyebeba mateso yenu, aliyebeba umasikini na utumwa wa Ibilisi. Huyu amebeba, ametoka tumboni mwa mama yake tayari amebeba. Watumishi wa Mungu, yalikuwa ni mambo mengi, yani hata Elisha nimwambia Elisha mpaka anajisikia kulipuka, anajisikia kuchanganyikiwa, yani kwa yale ambayo nimeyaona sijui nikuambieje. Basi watumishi wa Mungu, niliendelea kuelekezwa na Faza aliendelea kuongea juu ya Mfalme Zumaridi, lakini wakati maneno mengine hapo watumishi wa Mungu nimesahau sahau, lakini wakati anaongea niliona lile tembe kama limepasuka kwenye kona, yani ilikuwepo ile kona, yani sijui kile chumba nilivyokiona kilikuwa ni chumba fulani ambacho kilikuwa huku, lakini kilivyopasuka, ile tembe lilivyopasuka kwenye upande fulani, maana niliona mpaka barabara mfalme, nikiongea barabara ya kwa Heke hivi, niliweza kuona ile barabara ilivyopasuka, ndivyo nilivyomuona Mfalme Zumaridi alivyokuja. Yani sasa nikamuona hii Mfalme Zumaridi, yani nilivyomuona, yani alivyoshuka, lakini alianza akaipasua ile kona kuanzia juu ya tembe ikapasuka mpaka nikaja nikaona amekuja kwa utukufu fulani, yani kwa utaratibu fulani akashuka. Lakini alivyoshuka kile kilichokuwa kinaelea, kile kitoto kichanga kile, nikakiona kilivyoelea pale, nikakiona kama kimepotea, lakini akasimamishwa Mfalme Zumaridi hapo kwenye hiyo kona. Naona mpaka kule nje, naona jinsi alivyoingia na yule mwanga wake. Hapo hapo watumishi wa Mungu, nikaendelea kusikia sauti ya Fazi ikaniambia, ndivyo ilivyo, huyu ndiye Masihi aliyepo leo na atakaye kuwepo na atakayewafikisha wanadamu katika ufalme wangu, na huyu ndiye Masihi ambaye amebeba shida za wanadamu, amebeba matatizo ya wanadamu, amebeba mahangaiko ya wanadamu. Huyu ndiye Masihi ya Bwana, huyu ndiye Masihi, huyu ndiye Masihi, huyu ndiye Masihi. Ile sauti ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa yani ni sauti ya uungu fulani, sijui nikwambieje, ambao wakati sasa Mfalme Zumaridi anaongeleshwa hivyo. Basi hapo hapo watumishi wa Mungu, kwa neema Mfalme Zumaridi niliweza kuona radi zimepiga. Baada ya kupiga zile radi, niliweza kujikuta sasa, watumishi wa Mungu, nimeweza kushituka. Nilivyoshituka nami nikaweza kusujudu na kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake. Basi nami watumishi wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa hiki alichoweza kunionyesha katika usiku wa leo.
ZumaridiNews TV.
Mipango ya Mungu anaijua Mungu kwa mwanadamu. Mwanadamu usishughulishe sana kichwa chako. Mungu anakujua kuliko wewe unavyojijua. Usihangaishe ubongo wako na utakuwa mwehu. Kikubwa wewe ni kushika sheria tu ambazo Mungu anazisimamisha mbele yako. Yale mengine yote Mungu atakufanyia, kwa sababu anajua wewe unahitaji nini, anajua. Anajua kwamba wewe unataka hiki. Usiumishe kichwa. Wewe mwabudu, sheria zake fuata. Mwabudu na ushukuru kila kinachokuja kibaya kwako, sema asante. Asante yako ndiyo fimbo ya shetani, ya kupigwa shetani, maana umeshukuru. Ndiyo fimbo. Malalamiko ni chukizo, manunguniko ni chukizo. Malalamiko ni chukizo mbele za Mungu, ni chukizo. Mungu aliyekuumba anajua baraka yako amesimamia wapi. Mungu aliyekuumba anajua utatobokea wapi. Mungu aliye na uzuri umeshampata Mungu wa Zumaridi. Uzuri umeshampata Mungu wa kweli ambaye ni Mfalme Zumaridi. Umeshampata. Na kama umeshampata lazima atimize. Sasa umeshampata, Lazima atakufikisha, atakufikisha. Wewe mshukuru Mungu, usichoke kuomba, omba.
Baada uzuria malalamiko toa, unaharibu karama yako, unaichafua. Mimi nawaambia kama natabiri hapa, naongea namaliza. Acheni kulalamika mbele za Mungu. Maisha yako anayo Mungu aliyekuumba. Kama ni mfanya biashara mkubwa, yeye ndo anajua wewe kazi kwako ni kumwabudu. Umeelewa? Kazi kwako ni kufanyaje? Ni kumwabudu. Vibarua vyako vidogo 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 vifanye kwa shukrani mbele za nani? Za Mungu aliyekuumba. Yeye anajua maisha yako yako mikononi mwake. Lakini utasumbua akili mpaka mwisho wako utakuwa mwehu. Ukishakuwa mwehu utasema kipande kimepigwa, pigwa kipande. Ubongo umechanganyikiwa kwa sababu umekuwa na mawazo mengi. Jamani, usije kutumiza makanisani jamani, mko wewe. Jamani, nani amempiga kipande? Hajapiga kipande na mtu. Ubongo wake umewaza mpaka umeluka. Madaktari watuambie kama unaongea uongo hapo. Ubongo unaluka kwa mawazo, unaweza tukavua nguo. Mjarogwa na mtu yoyote. Ile mashine umeichosha ya ubongo kwa sababu ya kutafakari ya kufanya bali. Wewe muabudu. Umelala njaa usijisumbue, sema Mungu asante. Najua hawezi kuacha ulale njaa mpaka siku 5, hawezi. Amina, haleluya. Sema Mungu Zumaridi, sema Zumaridi asante. Ukilinde kilichowekwa ndani yako, ukilinde. Mungu anajua. Kwani usumbuke ati Mungu ndiye amekuumba wewe? Mungu anayejua maisha yako, anajua Mungu. Angalia mimi ninavyoishi. Atukuze mfalme Zumaridi. Usichoshe ubongo. Sema asante Mungu. Huna nauli, unasema Baba asante. Huko unakuja kanisani kwa Mungu. Asante Mungu. Yesu alitembea. Unaongea Yesu Baba alitembea. Alitembea mpaka miezi 6 kwa barabara aenda kupeleka injili. Akifika sehemu anapumzika, anapewa maziwa anakunywa, endelea kutembea. Mimi hapa Kigoma ni karibu na Chanika hapa Mlimani hapa nafika kanisani. Mimi hapa nakaa sawa ya chini hapa. Hata kama ni sawa ya juu utafika tu. Nikiamka masaa mawili kasoro nimefika kanisani. Asante mfalme. Unatembea, asante Mungu. Ipo siku ya maisha itayatoka. Wewe ni Mungu ninayekutumikia. Asante baba yangu. Oh, haleluya. Huku naimba nyimbo za kuabudu, naimba nyimbo za tenzi, nakuja kanisani. Una mashaka una. Lakini unapotembea sema, nasema haya maisha mpaka nje jamani, ni Mungu anione. Yaani natembea kila siku, ni Mungu anione kabisa. Maisha gani sasa haya? Lakini wewe si Mungu. Ina maana Mungu huku unakuja kanisani. Hey, wala Mungu hakuangalii. Hakuangalii. Hata ukija hapo na abudu, hakuhesabu kwa watu wanaoabudu. Maana roho yako imejaa vitu vichafu. Kina Isaya alitembea miezi 6 anapeleka injili. Wakaota na machacha, yakapona njia, wanatembea, yakapona, yakaota tena huko njiani. Wanapeleka injili. Hapakuwa na gari, hapakuwa na toroli, palikuwa na farasi tu, na farasi hawana. Farasi walikuwa nazo wale mafua, yani mafarisayo. Walikuwa na farasi matajiri yale. Wao walikuwa nyanya chungu. Na Mungu amewatuma injili lazima ifike kwa njia ya sauti. Nenda Uyahudi, peleka hiki na hiki na hiki. Nenda Yerusalemu, peleka hiki na hiki na hiki. Nenda Dameski, peleka hiki na hiki na hiki. Na lazima kifike, maana Mungu amesema. Huna usafiri, Mungu hajui usafiri alikupa ni kumana uliku. Mungu anasema usingizini, kija kushtuka usingizi umeshapata ujumbe. Huna usafiri, yeye Mungu hajui, anajua Mungu alikupa miguu, tembea. Peleka. Walitembea, walipeleka injili, walikubalika, walifundisha kwa miguu, bila hata farasi, bila hata punda. Wana maisha magumu kama nini. Wanafika na gonga hodi milangoni kwa watu wanaomba chakula. Wanapeleka injili ya Mungu. Mungu hakuwaona. Wanapeleka injili yake na chakula hawana.
Wanapiga mapolini na wanatafuta farasi au nini swafi, wanapiga wanatembea na zile nini zile mishale, wanatembea na upinde, wanatembea na mishale, ndio chakula chao. Wakifika porini na shatua sha, wanachoma, wanakula, wanaenda safari. Wakifika kwenye mji wanapiga hodi, wanaomba maji ya kunywa au wanaomba chakula, wanapewa, wanakula, wanamaliza, wanaenda. Wakipiga vitu, wakipiga ile vitu kana toke sawa, asante, wanaendelea kwenda, wanaendelea kwenda mpaka wanafika ambako Mungu amewatuma. Sasa leo kuna haisi hata 300 na pale, na hapa hata pana umbali zaidi. Unaweza ukaanza safari saa 12 au saa 10 usiku afika tu hapa. Lakini wale watumikaje wale? Leo mtu anakaa nyumbani, sina nauli, kwa sababu Mungu aliweka haisi nyingi sasa hivi. Mimi siendi kanisani, sina nauli. Na kweli haji. Unapitwa siku hapa kuna somo kubwa, unapitwa. Na wewe ni miguu yako. Ukiala hakuna nauli, anza kutafuta njia za mkato. Zitafute njia za mkato ili Mungu akija kuanza kukulipa, anakulipa kwa hatua zako za kutembea. Anakulipa mpaka hatua zako. Yakija kuanza malipo ya Mungu mpaka watu unalipwa, mpaka hatua zako zinalipwa. Zinalipwa mpaka hatua unazitembea. Mimi nakaa Kigoma mbali, chaliza. Chaliza tu. Mtafuta mali 50 tu unafika. Ila nia yako kwa nina nia ya kwenda kumtumikia Mungu. Nina nia ya kwenda kula neno. Nina nia. Mungu anaangalia roho yako ina nia gani. Lakini anakaa nyumbani, mimi sina nauli bwana. Anakaa nyumbani, lakini anakaa tu nundu hapo. Nundu tu hapo, hapo nundu hapana njia ya kwenda. Kuja. Zipo. Takosaje njia za mkato nyie? Mjata hivyo hata kucheza tu ovyo ovyo unajikuta mshafika hapo. Mtafute Mungu kwa bidii. Kwa mchezo. Mungu anayesema. Mungu anayeonyesha vitu vikubwa tunaviona. Mungu anayekutokea usingizini umelala anasema na wewe. Utashindwa kutembea kwa miguu kumtafuta Mungu kama huyo? Si tulala njaa mama. Unalala njaa kabisa mpaka siku 5. Huli 5 zibaki 2 ufe. Lakini unashukuru tu. Unapewa ukoko na rafiki yako, chukua ukale. Tena anakudumbukizia ukoko kwenye dirisha. Unautunza ukoko mpaka siku 4. Unautunza mpaka siku 4 na unanyonyesha. Mtoto unamwazimia unga. Unamkorogea uji na umewekea na chumvi. Sabuni huna, unakwenda kwenye majaruba kwenda kufua maji na madudu, maji na madudu na kufua maji ya mtoto pale. Sana kichwa. Ili mradi tumbo limejaa tu hapo, umekunywa na maji. Basi kikubwa ni kile ulichokisogea pale. Baadaye chakula kuku baadaye huko. Wewe sasa tuishinda njaa. Ukiona ukisikia unaona nukia kwa mtu kama kwa uparamia ule bila kuambia karibu. Cheza na njaa wewe. Na ndio kipindi tunajifunza utumishi tuko sasa pale. Hakuna hata mtu mmoja ile kupata 100. Hata mule mdanetu. Hata mtu mmoja ile kusogea ile kupata shilingi 100 yake. Humu si mnabarikiwa kwanza watu mnabarikiwa. Mnabarikiwa mara ngapi na watu mnabarikiwa kabisa kanisani? Wewe mcheza na kazi ya Bwana wewe. Mtu mpaka unajikinai, mimi sipati hiki, mimi sipati. Nenda kafanya kazi ya mwili. Mwache Mungu. Mungu huwezi kumpata kwa lele mama. Karama mpaka uje utende isimame hivyo anze kuponya wagonjwa. Ina maana nyuma yako kuna historia ya kutosha. Nyuma yako kuna historia ya kutosha. Mpaka kufikia hatua unainua mgonjwa. Unafikia hatua unafundisha, unatoa gongo mpaka mtu anakuelewa. Nyuma yako kuna historia ya ajabu. Mimi nakwambia. Na hiyo historia ndiyo nguvu.
Ndiyo nguvu. Ukitaka cha mteremko, ni maana wewe huwazi chochote. Huna wazo lolote lile, yani wewe kila kitu na kipo tu, yani wazi hakuna. Nakwambia utaenda dunia na makapi, utaenda dunia na makapi ndugu yangu, utaenda huna chochote. Nashangaa hapa, unaona kama unaona, unahubiri, unafundisha hapa vizuri, unajikuta unatoka huna hata kitu chochote huko duniani. Mpaka unaanza kusema mbona kweli nilikuwa naweza? Mbona kweli nilikuwa naweza? Mungu alikuwa anakutambulisha kama wewe una karama hii. Sasa ifuatilie kwa kusota. Mambo mazuri yanahitaji nini? Haraka. Maumivu. Acha watumishi wa Baba. Karama inakuwa inatenda kwa maumivu na machungu. Ndipo naweza kumwambia mtu hata kama yuko Ulaya anapona, yale maumivu yako yanageuka kuwa nguvu ya kumponya hata mtu akiwa Marekani. Yanamponya mtu hata kama akiwa Ulaya. Anamuona Mungu anafunguliwa. Lakini eti wewe unataka tu yani luxury tu, yani tu uhudumiwe kila kitu upate, kila kitu kabisa, yani kisio kimoja cha kujutia wewe ndani ya roho yako. Yani kila kitu upate. Kila kitu yani kila kitu tufanyiwe, kila kitu, kila kitu. Sasa wewe utaumia nini sasa kwenye roho yako? Kakikosa kadogo. Yaani mimi, yani ndugu zangu wananiinukia mno. Sio ndugu, umekosa lotion. Lotion imekosa, umejaza majamu. Umekosa kasabuni, umeongea maneno 800. Umeongea karama imekalia wapi sasa? Watumishi wa Mungu, naomba sana. Mungu hawezi akakaa kwa mwanadamu kwa lele mama. Nisikieni haya maneno nawaambia. Mtu yoyote aliyembeba Mungu mfuatie historia yake. Soma humo. Soma maandiko yako. Soma. Wewe hujapita. Wewe unarasha, hujapita wewe. Hujapita wewe. Hujapita. Hujapita kama mimi nilivyopita. Watu wanataka kuuawa, wanakusaka ufe. Unatafuta usiku na mchana kufa. Unatafuta kumwagiwa tindikali. Watu wanatembea chini mtu anakutafuta kukuua. Watu wanatembea na silaha kufyatua risasi. Utaniambia nini wewe jamani? Kabisa angalia saa yako kama ni mengi, ni makubwa ni madogo. Wewe ndiye kufuata kuwa ni nani? Nani? Ambaye anakutafuta wewe ufe yupo? Si hamna. Kama kuna mtu anakutaka kimwili, watu wale wachawi, wote tunawajua wenyewe wapo tu. Yaani mtu anakutafuta kimwili akushuti. Niambie nani? Yupo? Si hakuna. Nani wewe anakaa kikao kwa ajili yako wewe? Vikao usiku na mchana, dunia nzima inakaa vikao kwa ajili ya mtu mmoja Zumaridi. Hasa wewe hata mkorani tu amekaa kikao mkorani kwa ajili yako wewe. Ukienda dunia ni mbali mno. Mkorani tu hapa. Anayekaa kikao kwa ajili ya karama yako mkorani nani? Yupo wewe. Hata huko unakoishi wewe, kama kuna kazi, kuna kikao kinakaa vya serikali, vinakuwa au vya wachungaji, na kutaka huyu mama nani, huyu mama Diana. Wapo. Lakini angalia mfalme. Bado wewe kanisa umenisumbua tena. Karama yako huieleweki. Yaani mwambie hata uzinzi bado unafanya, hata kuchati na chati, hata uongo unafanya, nje na kando vikao, ndani ya vikao, ndani ya amani hamna. Wewe unasema una shida wewe? Shida imekaa hapo kwenye bega hili. Hey. Hakuna shida. Shukuru. Amina, haleluya.
Shukuruni. Tena Mungu anasema kabisa, Mungu anasema, Mungu anaongea. Bado unalalamika, Mungu anasema. Je, angekuwa asemi? Angekuwa bubu mwaka hadi mwaka, Januari hadi Januari hakuna sauti ya Mungu. Januari hadi Januari hakuna sauti ya Mungu. Tungekuwa wapi kama Mungu angekuwa asema? Lakini leo Mungu anasema na sisi, Mungu anatufunulia, tunapokuwa tunapajua baraka ambazo Mungu tunazijua na ameshatuambia Mungu, na Mungu sio muongo. Tuendapo tunapajua. Hatupajui? Tunapajua. Mbinguni tunajua tunaingia. Baraka za duniani tunapajua tunapoenda. Shukuru kwa kila kitu kinacho, usichanganyikiwe akili zako. Mungu ndo anajua kesho yako wewe. Mungu aliyekuumba anajua kesho ya Kefa ni ipi, anajua. Anajua kesho ya Dorcas, anajua. Anajua kesho ya nani, yani Mungu ndo anatambua. Sisi hatujui. Nimekupa mfano wangu mimi, sikujua kama nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu nisimame mbele za watu nihubiri neno la Mungu. Sikujua. Nilikuwa nauza maembe jamani, mimi nilikuwa nauza maembe na Janeti maembe. Nilikuwa nauza maembe, nauza sambusa, nauza keki. Sikujua mimi kama nitakuja kuwa mtumishi mkubwa kiasi hiki, dunia inashangaa. Sikujua, ila Mungu alijua. Na ndio maana Mungu amenifikisha hapa nilipo nini leo.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.